Nashukuru kwamba tutapata majuma matano kwenye mwezi wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwezi wa kuzaliwa Bwana Mtume umeingia, raha tupu. Hii ni nafasi ya kumtangaza Mtume. Tusiwe maulidi yamekuwa mingi, lakini tuwe Mtume amejulikana kwa wingi. Jamanini, tuna kasoro nyingi katika maulidi zetu. Hunu ndio ukweli. La kwanza, hii sherehe ya maulidi twaitukua maulidi, hatutukui ni sherehe ya Bwana Mtume. Na sisi hudai annabii hadhir, si ndio? Lakini hatuketi kama Mtume uko na sisi. Huyu ushishe mobile uchati, huyu umeketi namna hii. Manake hakuna ketio kwenye maulidi, ni wachache akawa na concentration kwamba wallahi Mtume amehudhuria. Utakuta mtu huyu zungumza na huyu, hii hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya. Haya. Na hiyo taaliki si mimi nime copy paste. Anena tena sisi viongozi ambao kwamba twatakiwa tuwe ni picha kwa wengine. Jamani, ni hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yataka adab. Hebu tuonesheni mifano. Wajua, niulize kwa nini sisi twenda hadhara baada ya hadhara, hadhara baada ya hadhara, na mwenye hadhara hatumuoni? Mimi nenda maulidini, nimealikwa na Shakur. Sendi maulidini na hamu ya Mtume. Mimi nitakwenda maulidini, nimealikwa na Muhammad Shakur. Sendi maulidini kwamba nenda hadhara ya Mtume, na nikiingia pale muhimu Shakur anione tu, sio muhimu Mtume ajue kwamba mimi nimehudhuria kwenye hafla yake kwa kuwa mimi nampenda. Wa illa wallahi huwezi wewe licha kutoa simu mfukoni, hata nyoka akakuuma huwezi, kwa sababu wewe wapumbana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, ni yasikitisha mtu ahudhurie kwenye kipindi, waketi kwenye zipindi wanahudhuri na kile kipindi kushinda sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya aibu haya. Kwa hiyo kwanza, jamani, si wenye kuhudhuria, tuhudhurieni kwamba twenda kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Mtume mwenyewe huko kwenye ile hadhara. Na hakuna maulidi madogo. Shati awe kuna maulidi mengine Mtume huwa mkubwa na mengine Mtume akawa mdogo, lakini maulidi yote maadamu ni ya Mtume yote ni makubwa. Hata kama maulidi ya watu wawili, afanyiwao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, afanyiwao ni mkubwa. Maadamu sherehe ni ya mkubwa na maulidi ni makubwa. Hapo hapo na sisi wenye kupewa nafasi katika maulidi, tumtangazeni Mtume, tumuelezeni Mtume, tusambaze sera ya Mtume, tueleze mambo yaliyofungamana na Mtume. Sio wale hupinga wale, haya si maulidi yetu kuelezea wapinga. Lazima tukubali ima maulidi ya Mtume atangazwe Mtume, au maulidi ya wapingaji atangazwe wapingaji. Tusipoteze time na kuwe na mipangilio. Mwenye maulidi tafadhali awe na mipangilio, ajue maulidi haya kuanzia mwanzo. Tafadhali bwana Sheikh Said Ahmad Muhsin, mimi nitakuwa na maulidi na nakuomba nizungumzie Mtume alivyokuwa akiamiliana na watoto fulani. Nitakuwa na maulidi, nataka sio angaliwe imekuwa nani na nani na nani hapa nani. Tunaye Sheikh Muhammad Ali atatabaruku hapa. Hakuna masala kutabaruku, mwate amzungumze Mtume sallallahu alaihi wasallam, aambiwe mtu. Wajua sisi haya maulidi tumeyatukua ni kitu programu isokuwa na program, ni program isokuwa na program. Mpaka pale tumefika maulidini ndio angalia zile sura, azungumza nani leo? Sheikh Zudini pia amekuja, mwateni yeye. Kama hukunambia mapema usininue ghafla. Niate nimpange Mtume, nimueleze Mtume kwa raha. Wewe manake mimi hujui nimekuja maulidini kweli, lakini bongo pengine liko mbali. Muate ule mtu aje ajue mimi leo nenda waeleza mtu Mtume kuhusu nini. Mimi niliomba hapa Mombasa, nikasema kwa nini maulidi ya Mombasa hayapangwi ni series, ni musalsal. Maulidi ya tarehe kwanza fulani atamzungumza, ikapangwa ile sera, huyu atazungumza irhasati qabla almilad, matukio gani yalitokea kabla hajazaliwa Mtume, matukio gani yalipatikana katika kuzaliwa, matukio gani yalipatikana wakati wa kuzaliwa, matukio gani wakati wa kunyonyeshwa. Yani ile series ikipangwa ule musalsal, hata watu pengine alikuwa wasema mimi sitakwenda, lakini nitakosa. Hichi ni kipindi cha kufanya nini? Cha kuendelea. Hata akikosa kuhudhuria, lakini hatokosa kuangalia kupitia Al-Ihsan. Kwa sababu gani? Ataka kujua hii sera jana ilikuwa ndiye acha amefika Mtume ndo ameshazaliwa.
Jana sikupata, leo ni mtume kunyonyeshwa, alizaliwa vipi? Atataka atayafuata yale maulidi ya jana hata kama hakuyapata. Na sisi wenye kuhudhuria tukimaliza mfungo sita tutakuwa tuna sera mutakamila ya kuelezewa nani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, ukiwauliza wahudhuriao, hebu wewe umemjua vipi mpaka sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kuja pengine tukasema aliking'ara zaidi ya jua, sawa, lakini aliking'ara kushinda mwezi, sawa, ndiyo, lakini tunataka tujue hii tarehe yake. Mtu kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa mwaka wa kwanza kuna matukio gani? Hakuna ajuao. Mwaka wa pili kuna matukio gani yalitokea? Mwaka wa tatu kuna matukio gani yaliyotokea? Hatuyajui matukio ya Mtume na hatuwaelezani. Ambiwe mtu bwana, mimi maulidi yangu mimi nataka uzungumze Mtume swalla sallam kuhusu kadhaa. Wewe una habari zako nyingine ziweke mahali pako. Kwangu ni maulidi ya Mtume, nataka azungumzie, atakaye kuzungumzia awe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo tutatoka na faida. Lakini si utoka tukajua kuna watu siku hizi wameshaanza kumeza vyembe. Hata kiani wawate wameze majembe, haswa hata si vyembe. Sisi tulotoka huko tutokako tumekuja kumsikiliza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tueleze Mtume. Kwa hiyo ndugu zangu, ni nafasi hii. Ni nafasi hii ni tuipatilizeni ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Mtume kutukanwa, mtume kupingwa, mtume kutukiwa ni kwamba hakujulikana, na wenye kumtangaza hatutaki. Si unena tu falladhina amanu bihi wa'azzaruhu, lakini hatutoingia katika mada ya kumtangaza mtume. Kwa hiyo wasia wangu haswa mashehe zangu, wazee wangu, wahimize wenye maulidi, wao ndio wenye sauti za kusikizwa, wahimize watu watukue nafasi ya maulidi ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natoa shukrani haswa kwanza kwa walotupa sehemu kama hini, ndugu yetu Anwar, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amkundulie, na Mwenyezi Mungu ajalie thawabu zimfikie mzazi wake. Pili, ndugu zangu wasalihina, haswa nikishirikiana na ustadhi wangu Ustadh Muhammad na maustadhi wendani wangu kina Ustadh Muhsin na Ustadh Hussein na wanafundi wenzangu hawa, Mwenyezi Mungu awabarikie na nyinyi. Mwenyezi Mungu azidishe kuyapamba hafla za kheri. Inshallah mutumbuize watu katika kheri mpaka mkamtumbuize Mtume peponi sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika na wazee wangu walioitika muitiko kama hunu, na wao Mwenyezi Mungu atawabarikia hatua zao, na nyote mliohudhuria tuwashukuru sana, wajomba zangu waliosimama na mimi, na nyote mliosimama, Mwenyezi Mungu atawapa matalaba yenu. Mwenyezi Mungu awasimamie mambo yenu, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yenu, na bila kusahau al-ihsan kwa kujitolea kwa jambo kama hili na mambo mengine. Mwenyezi Mungu na wao awape hiyo ihsan, na zaidi ya ihsan awape kila la kheri, awape siha na afya wasimamizi wake na waendelezaji wake na wenye kusimamia kurekodi, walokuja hapa na walokwenda kwingine. Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Hakuna kilobakia ila kutiwe Fatiha, tuombewe dua. Naam. Kwa hiyo tuombee wazee wetu watutilie Fatiha, watilie na dua, tuswalini.
بالقبول وتمام كل سول ومأمول، وإلى حضرة النبي Muhammad المصطفى الفاتحة.
Omba dua mwezi mtandama, omba dua, omba hapana, hapana, omba dua.
Amri imetoka hapa bwana.
Amri.
Kwa Saidina.
Alhamdulillah wa thanau lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka at-tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas samai takun lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqina. Ya rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasr wal faraj. Ya rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasr wal faraj. Ya rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasr wa bil faraj. Ya latif ya latif ya latif ya latif ya rabbi takhfif. Wa sallallahu alaihi wa sallam.